Huu ni mpango unaotajwa kuwa ndani ya mradi mkubwa wa SOCNOT unaolenga uendelevu wa shoroba, huku ukitekelezwa kusini mwa nchi ya Kenya na kaskazini kwa upande wa Tanzania. Hatua ya kwanza ni kuutambulisha mradi kwa viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Longido, na ni mradi unaofadhiliwa na serikali ya Uingereza kupitia shirika la WWF pamoja na washirika wake.
Kwa vile tuko kwa mpaka, unakuta watu kutoka Kenya wanakuja kuwinda hapa. Niliona juzi pikipiki imepatikana, na vile vile wa huku wanaenda upande ule kwa vile hawajulikani. So hiyo ndio inatupa nafasi sasa tuangalie huu uwindaji haramu tutaiangalia kwa namna gani. Jamii hawezi kuzuia wenyewe hawa wanyama wakiingia. Ndio maana tunatumia wataalamu kama sisi na kuwasaidia kwa namna yote ili waweze kulinda mali yao. Na tukisema tuiache bure, serikali pia inapoteza hela nyingi kufidia. Tunataka tupunguze hiyo fidia ili hiyo pesa ya fidia iweze kufanya maendeleo kwa jamii, sio kufidia tu juu ya tembo. Hiyo itaweza kuinua maisha ya jamii, kwa sababu sasa serikali ina pesa ya kutosha kufanya mambo mengine. Na ukiangalia kufidia upande ya Tanzania na upande ya Kenya ni tofauti mno. Sera ya Kenya, sera ya Tanzania ni tofauti. Lakini yule tembo ambaye anatoka Amboseli kwa mfano akiingia Enduimet ni yule yule tu anafanya makosa upande wote. Upande ule fidia ni kubwa, upande huu ni fidia ni kidogo. Kazi yetu ni kubalance community na natural resources ili tusalie upande moja. Na kwa sababu ya kuwa na hizo changamoto, nakuta kwamba jamii sasa hawana motisho ya kuweza kusaidia mambo ya hifadhi. Anasema huyu tembo kila saa anakuja anaharibu mimea zangu, watoto wanakosa njaa, wanakosa chakula, wanalala njaa juu ya tembo. So ndio maana tuko hapa kusaidiana tufanyaje. Na saa zingine unakuta wengine wameua simba kwa sababu ameua mifugo, na hiyo tunajua ni rasilimali ya serikali na tena inaingiza mapato kwa utalii. Tunaita the big five ambayo tunatumia sana sana kuuza nchi yetu ili iweze kuingiza watalii kwa kazi kubwa. Saizi rais wetu Mama Suluhu amezingatia sana utalii, mnamuona kila saa ametembea Serengeti, Ngorongoro, ameenda Kilimanjaro, kila mahali anaenda Marekani. Mama ameweka hiyo kipaumbele, na sisi kama viongozi tunataka tusimame na yeye, tuhakikishe wanyama wanalindwa ili waweze kuingiza utalii.
Jambo hili kwenye wilaya yetu ya Longido na kama ilivyokuwa kwenye maeneo mengine lilikuwa limeshika kasi sana, lakini kwa sababu tangu tuanze kupata miradi hii swala hili limepungua kwa kiasi kikubwa, na kama mlivyosikia pale kulikuwa na vijana wanaojishughulisha na mambo ya ujangili, wanakwenda kuua wanyama na kadhalika. Kwa hiyo WWF wametupa msaada mkubwa wa kuhakikisha wale vijana wanaachana na hiyo tabia, wakawapa mizinga ya nyuki. Sasa hivi wanafanya kazi, wamekuwa na fedha za kutosha, wanaendesha maisha yao na kadhalika. Kwa hiyo mimi niseme mradi huu ni mzuri sana kuja kwetu Longido na tutausimamia, na kwa sababu leo wameongea na wawakilishi wa wananchi katika maeneo yao na hakika wameelewa. Kwa hiyo tutashirikiana nao katika kuhakikisha mradi huu unakuwa endelevu, na vijana wetu na wananchi wetu nataka niwaombe waachane kabisa na tabia hiyo ya kwenda kuua wanyama, kwa sababu wanyama wanatuletea fedha nyingi za kigeni, na kama mnavyojua Mheshimiwa Rais anahangaika na kutangaza utalii na sasa yuko nchini Marekani kwa ajili ya uzinduzi. Kwa hiyo niwaombe sana tutunze wanyama wetu katika wilaya ya Longido.
Mradi huu kama ambavyo umetambulishwa mbele ya baraza la madiwani ni mradi ambao kwa kiasi kikubwa si tu itakuwa na manufaa kwa watu wetu, bali ni kwa jamii nzima ya Wanalongido, lakini pia kwa nchi. Sababu linalozungumzwa hapa ni namna ya kukomesha biashara haramu. Sababu biashara haramu haifanyiki tu kwa Longido, ni maeneo mengi ya nchi, lakini matokeo ya kudhibiti ni faida kwa nchi kwa ujumla pamoja na watu wa Enduimet na Longido kwa ujumla. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba mradi huu utakwenda kutatua changamoto kubwa katika maeneo yetu na nchi kwa ujumla.
Kupitia mradi huu, Vijana na wanawake watawezeshwa njia mbadala za kuboresha maisha ili waondokane na uvunaji wa misitu pamoja na wanyamapori. Ramadhani Mvungi, Azam News, Longido, Arusha.